Mswada wa fedha ukiendelea kuibua hisia mbalimbali kutoka kwa Wakenya, viongozi walio serikalini na pia viongozi wa upinzani, kamati ya bunge ya fedha na upangaji inayoongozwa na mbunge wa Molo Kimani Kuria imeendelea kupokea maoni ya Wakenya kuhusu mswada huo.
I don't need to remind this committee that the Kenya Kwanza government campaigned heavily and promised the people that it will cut the cost of living. The cost of living right now is very, very high, even before this increment is tax is effected. And the effect of further increasing this tax may become unbearable to the people on the ground.
Makundi yaliyowasilisha maoni yao hii leo wakisema kuwa baadhi ya vipengee katika mswada huo ikiwemo nyongeza ya ushuru wa mafuta na bidhaa za petroli hadi asilimia 16 itawaumiza Wakenya wengi.
The first one, Honorable Chair and members, is the increment of VAT from 8% to 16%. If you remember, petroleum products were zero rated for quite some time. And the 8% one was introduced during the 12th Parliament amidst a lot of uproar from wananchi because of the effects that it had on the economy. Because in every sector of economy will be affected by the increment in the cost of fuel. The 8% cost of fuel will be escalated to every sector of the economy. Food prices will go up. Transportation cost will go up. Every sector of the economy will go up.
Makundi hayo pia yakipinga pendekezo la asilimia 3 ya mishahara kuelekezwa katika hazina ya ujenzi wa manyumba za bei nafuu, wakisema kuwa Wakenya wana majukumu mengi wanayotekeleza na hivyo pendekezo hili litawaumiza wengi.
Housing may not be our priority right now. We would prioritize education for our children. We would prioritize even owning land where we can do some cultivation. Many people are now moving to areas where they can get bigger chunks of land so that they can do farming. So when you tell them that before they do that they have to own a house, it doesn't make sense to them. In any case, this housing, the concept looks like it is made for the urban. So what happens to the rural folks who have no interest in going to the high-rise apartments in the cities? What is there for our rural people in this housing scheme?
Tayari zaidi ya makundi 70 yamewasilisha maoni yao kwa kamati hiyo ya bunge inayotarajiwa kukamilisha shughuli hii Jumatatu ijayo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.